Kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize ameposti kipande cha video ambacho anaimba wimbo wake ambao unaenda kutoka hivi karibuni, na wimbo huo unafahamika kama Mtaje. Sasa Harmonize baada ya kuwa ameposti kipande cha video hii, watu wengi wameweza kudrop katika comment section ya mtu mzima Harmonize Hamonenga na kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Mtu mmoja ambaye anafahamika kama Glam Morgan kaweka emoji ya love, akaweka emoji ya kushukuru, kasema love it. Lakini Kevin CLS kasema da, hii style tembo kaua. Mwingine kasema muonekano huu ni mzuri zaidi, kaa humo, kaweka emoji ya fire. Lakini mwingine kasema umenyoa hivyo umependeza boss, kaweka emoji ya tembo, kasema we love you. Alafu huyu mwingine kasema mwanzo ulikuwa unaimba sijui sasa hizi unafeli wapi. Mimi shabiki yako nimemiss sauti zile za kwenye Aiola. Eti au utarudi, nimechoka unafeli wapi mwamba. Mwingine kasema wanaosikiliza kwa mara 13 kama mimi tujuane tafadhali. Mwingine kasema ikifanya ngoma kama hizi timu Wasafi tunakupongeza, kama emoji ya fire. Lakini BM Tech akasema Kajala, akaweka emoji ya fire. Ndamajeyala TZ ikasema Konde Boy mtu mfupi akaiza kayo, akaweka emoji ya kucheka. Lakini mwingine akasema taratibu usije niulia kakaangu, akawa mtagi Kajala Frida. Lakini Scope Boy kaweka emoji ya fire akasema next level Konde Boy. Hizo ndio comment ambazo zimeweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Na this time around, kama umeweza kusahau, mtu mzima Harmonize Hamonenga Jesh Tembo all the way from Konde Music Worldwide anatamba na ngoma yake ambayo inafahamika kama Anajikosha. Najua unapenda kufahamu kwamba Anajikosha this time around inafanya vipi katika mtandao wa YouTube. Anajikosha imekaa namba 5, imekaa namba 3 on trending ikiwa imetazama watu 879,000, imemaliza siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 29,000 na dislike 1900, imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2.2. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba kuna vitu ambavyo vimekuwa vikihappen sana kwenye upande wa mtu mzima Harmonize ambavyo vinaashiria yupo katika mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala Frida, au wengi wakimfahamu kama Kajala Masanja, mzazi mwenzake, na P-Funk Khalfan Majani ambaye ni producer wa muziki wa Bongo Flava na ameshabahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kama Paula Kajala. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around, mtu mzima Harmonize ameshindwa kufika namba 1 on trending, ameshindwa kufika namba 2 on trending. Ni kwa sababu gani? Nitaweza nije nikujulishe the way ambavyo ngoma hizi kadhaa zimeweza kumzuia mtu mzima Harmonize. Lakini baadaye baadaye endelea kukaa karibu na mimi, baadaye baadaye nitakusogeza na vitu vyote ambavyo vinaendelea katika ukurasa wa Harmonize na katika maisha ya Harmonize. Mapema leo tena mtu mzima Harmonize kaposti kipande cha gari, yani picha ya gari ambalo litatumika katika Inda Club Tour, na baada ya kuwa ameposti gari hilo ambalo linaonyesha upande wa mbele na upande wa nyuma, this time around Harmonize ameweza kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi. Harmonize kaposti gari hilo lakini akalisindikiza na ratiba ya Inda Club Tour na inasomeka hivi caption hiyo: Wednesday, Friday, Sunday, let's go Mwanza. Akawa ametag Elevate Club Mwanza, tarehe 29 Kahama, tarehe 31 mwezi wa pili African Lodge, Shinyanga, tarehe 3 mwezi wa pili Level 1, akawa ametag Inda Club Tour na kuweza kuwafahamisha wakazi wa Mwanza, Shinyanga pamoja na Kahama kwamba ataweza kufanya show katika hizo tarehe tajwa. Kwamba Mwanza mtu mzima Harmonize atakuwepo siku ya tarehe 29, lakini Kahama atakuwepo tarehe 31 na Shinyanga atakuwepo tarehe 3 mwezi wa pili kuweza kufanya show. I think yale lino wale lizi mtu mzima Harmonize amekuwa akifanya bonge la show kabisa. Sasa usijutie kuweza kutenga mpunga wako kwa ajili ya show ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Inda Club Tour, ambayo ameshakufahamisha kabisa kwamba ni moja kati ya shows ambazo zitafanyika ndani ya club tofauti tofauti ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini show hizo kiingilio chake itakuwa ni shilingi 10,000 kwa kawaida, VIP itakuwa 20,000, VVIP itakuwa shilingi 50,000, lakini na meza itachukuliwa kwa shilingi 500,000 ili kuweza kumchangia mtu mzima Harmonize katika show zake ambazo atakuwa akizifanya. Ibana, nilikuahidi mapema kwamba tutaweza kusogeza na ratiba ya Inda Club Tour. Ni kwamba tarehe 28 Harmonize atakuwepo Mwanza, tarehe 31 mwezi wa kwanza Harmonize ataenda kufanya show Kahama, tarehe 3 mwezi wa pili Harmonize ataenda Shinyanga, tarehe 5 mwezi wa pili Harmonize ataenda Bukoba. Tarehe 7 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Muleba, tarehe 10 mwezi wa pili Harmonize atakuwepo Geita. Tarehe 12 mwezi wa pili Harmonize ataelekea Iringa, tarehe 14 mwezi wa pili Harmonize ataenda Mbeya. Tarehe 13 mwezi wa pili Harmonize ataenda Sumbawanga, lakini tarehe 19 mwezi wa pili Harmonize ataenda Kahama.
Katavi I mean. Lakini Harmonize tarehe 3 mwezi wa 3 ataenda Tabora, tarehe 5 mwezi wa pili wa tatu Harmonize ataenda Tanga, tarehe 7 mwezi wa 3 Harmonize ataenda Moshi, tarehe 10 mwezi wa 3 Harmonize ataenda Arusha, tarehe 12 mwezi wa 3 Harmonize ataenda Babati, tarehe 14 mwezi wa 3 Harmonize ataenda Karatu, tarehe 17 mwezi wa 3 Harmonize ataenda Manyara na tarehe 20 mwezi wa 3 Harmonize atakuwepo kule Zanzibar. Na najua unapenda kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kimemzuia mtu mzima Harmonize this time around asiweze kushika namba 1 trending katika mtandao wa YouTube, kutokana kwamba ngoma yake Anajikosha inafanya poa. Ni kwamba this time around kuna ngoma ambazo zimeweza kumzuia. Kwa mfano ngoma ya Infidele ya mtu mzima Alikiba, Alikay for Lil, all the way from Kings Music imekaa namba 2 on trending. Infidele ilipanda katika mtandao wa YouTube wiki moja iliyopita, imetazama watu 1,800,000 ikiwa imepata likes 52,000 na dislike 1,800, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya Kings Music ambayo ina zaidi ya subscribers 471,000. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma ya Sukari ya mtu mzima Zuchu this time around imepanda siku 5 katika mtandao wa YouTube, lakini imepata jumla ya watazamaji 1,542,340, lakini imepata likes 34,000 na dislike 1,800, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Zuchu ambayo ina zaidi ya subscribers 695,000. Usisahau kunidropshia maoni kwenye comment section, lakini kulike, share na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao meza kutishia kinoma noma. Na kumbuka ukishaweka comment yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo. Na ukiona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Media na Zenfo infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzi access. Shout out nyingi ziende kwa wanetu ambao mmekuwa mkitupa support tofauti tofauti. Shout out nyingi ziende kwa Isaac Esau, Zelneo Kaguso, MJN, Makaka. Shout out nyingi ziende kwa Frank Francis Katoto. Shout out nyingi ziende kwa Kevin Charles. Shout out nyingi ziende kwa watoto ambao mmekuwa mkitoa support tofauti tofauti kwenda kwenye familia ya media. Tumekuwa tukiona comments zenu kwenye comment section, lakini hivyo hivyo tumekuwa hatusiti kuzilike na kuweza kuzijibu, na maoni yako ambayo umekuwa ukitupa kila siku tumekuwa tukiyazingatia. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu this time around ni kwamba mtu mzima Harmonize anaomba support yako ya kwenda katika YouTube channel na kuweza kusubscribe ili kuweza kusubiria ngoma ambayo inakuja this time around ambayo ni ngoma yake na Anjella. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameweza kukujulisha siku kadhaa zilizopita kwamba muda wote kuanzia sasa huenda akaachia ngoma yake pamoja na mdada ambaye ana tatizo la miguu, lakini Harmonize ameamua kumsaidia, na mwanadada huyu anafahamika kwa jina la Anjella. Najua unapenda kufahamu Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram siku ya jana alipost picha ya Anjella na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: niliuambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea. Na Harmonize akaendelea kuandika hivi: na hakuna mwenye haki ya kuikosoa, iwe kwenye jua mvua, nitahakikisha kipaji chake kinawafikia. Mtaamua nyinyi kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021, It's Worldwide Sound. Nina imani itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto yake aliyoikimbilia kiujasiri na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliotunukiwa na Mungu. Huenda ingekuwa sababu ya kukata tamaa na ukizingatia ni mtoto wa kike. Tafadhali sema neno moja lolote la kumtakia safari njema katika kukimbilia ndoto yake iliyo moyoni. Akawa ametag Anjella TZ, akawa amesema photo by Bernard Atlio. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya wafuatiliaji milioni 6.6. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ni kijana mdogo ambaye anafanya vitu vikubwa katika game la muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize mwaka 2019 alimeguka kutoka katika record label ya WCB Wasafi na akaamua kufungua record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide. Na Harmonize ni kijana mdogo kutokana kwamba amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 huko Chitoli, Tandahimba, Mtwara, na wazazi wake waliamua kumuita Rajabu Abdulkader, lakini this time around atafuta ugali kama Harmonize, Na amekuwa na mafanikio makubwa katika muziki wake. Sasa anaomba support yako kwa issue zote ambazo amekuwa akizifanya kuweza kuwasupport wasanii wake. Namzungumzia Zuchu, I mean sorry, namzungumzia mtu mzima Anjella, namzungumzia mtu mzima Ibra, namzungumzia mtu mzima Country Boy, Country Wizzy, wengi wakipenda kumuita Gaddafi au Mandingo, lakini hivyo hivyo namzungumzia mtu mzima Chidi pamoja na Kili, wasanii ambao walimeguka kutoka Kings Music. Usisahau kudondoshia maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.